Mara nyingi watu wanaoishi na ulemavu hukata tamaa maishani kutokana na kasumba kuwa hawajiwezi na kuishi kuwa ombaomba mitaani, lakini kuna baadhi ni tofauti. Mmoja wao ni Bernard Maina aliyepoteza uwezo wa kuona miaka 2 iliyopita ni baada ya kuugua kwa muda. Bernard hushiriki shughuli ya kung'arisha viatu na pia kushona kwenye mji wa Kericho ili kupata mkate wake wa kila siku.
Utamuona kama Mkenya mwingine yeyote katika kazi yake ya kila siku ya kung'arisha viatu, ila unapomakinika zaidi utagundua kuwa Bernard anatumia uwezo wa kugusa wala si kuona anapofanya kazi yake. Alipoteza uwezo wake wa kuona miaka 2 iliyopita baada ya kuugua kwa muda.
Kwa majina naitwa Ben Kipkorir Maina kutoka Kericho County. Sasa mimi nilipata hii shida mwaka wa 2007. Saa niligonjeka kabisa mwaka moja. 6 good months nilikaa ICU. Saa shida, si shida ya macho ikaanzia hapo sasa.
Mume na baba ya watoto wawili hakukata tamaa. Alizamia katika kozi ya kushughulikia bidhaa za ngozi na baada ya kuhitimu alianzisha kazi hii ambayo inamkimu kimaisha yeye pamoja na familia yake.
Niko na familia yangu, sasa niko na watoto wawili na mama yao. Sasa hii kazi yangu sasa ni kitu yenye nang'ang'ania ndio nisaidie sasa anichungie watoto. Siku yenye nasema mzuri, saa ile iko mzuri kabisa ni kitu ka 300 and above, lakini saa ile kazi hakuna siku kama leo. Nakwambia ni kuomba Mwenyezi tu, ni kuomba Mwenyezi kabisa.
Changamoto kazini sio chache. Bernard anaeleza kuwa inambidi atembee takriban kilomita 21 kila siku ili kufika kazini. Vifaa vyake vya kazi vikiwa dhihirisho kuwa anahitaji msaada.
Ikinyesha inakuwa shida kwangu kwa sababu mimi nikitoka nyumbani nakuja mpaka kwa kazi hapa Kericho, kutoka nyumbani mpaka Kericho, na ni kitu kama 21 kilomita kutoka nyumbani mpaka hapa Kericho, na nakuja na mguu all the way. Asubuhi saa 10, saa 11 naanza kutoka.
Wakazi wa Kericho wamemiminia sifa chungu nzima huku wakiirai serikali ya kaunti kutenga fedha za kuwasaidia watu wenye ulemavu.
Lakini enyewe mimi naangalia huyu Maina ni mbuyu ndio mtu ambayo anajitegemea yeye mwenyewe, aoni, lakini anajaribu kupiga rangi viatu alafu apate riziki yake ya kila siku.
Kaunti yetu ya Kericho iangalie watu kama wakina Maina, ili watu kama wakina Maina sio watu wa kukaa kwa barabara na masahani ama na mabaiskeli wakitembea wakiombaomba. Ile kitu tunataka mtu kama Maina mwenye anajua kujitegemea, mwenye anajua kupiga rangi viatu, kaunti imsaidie, imtafutie ka kiosk, ilete hata hapa kwa barabara.
Bernard ana ndoto ya kupanua biashara yake na kununua ngozi ili aanzishe biashara ya kuuza viatu. Ulemavu si kilema, na msemo huu unadhihirika wazi kupitia Bernard Kipkorir Maina ambaye licha ya kupoteza uwezo wake wa kuona hajakata tamaa maishani, na kila kuchao anaraukia kazini angaa kupata lishe yake ya familia kila siku. Rahab Kinuthia, K24, kaunti ya Kericho.